Akisema thank you kwa washabiki na wanachama Young African kwa muda wote ambao ameweza kuishi. Yes, nikukaribishe kwenye Dimba la Michezo. Mimi naitwa Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake. Usisahau kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwanza kabisa unaweza kutupata kupitia TikTok kwa jina la Dimba la Michezo, bila kusahau Facebook tunapatikana hivyo hivyo kwa Dimba la Michezo. Instagram ukitufollow tunapatikana kwa Dimba la Michezo. Mwisho kabisa YouTube, huko ndiko ambapo unapata stori zetu zote, pia tunapatikana kwa jina la Dimba la Michezo. Stori ya kwanza ni kuhusiana na WAFCON. Haya ni mashindano ya wanawake ambayo yameanza jana nchini Kenya na timu yetu ya taifa ya wanawake imeweza kupoteza kwa goli 1-0. Huu ni mchezo ambao pengine Watanzania tulikuwa na matumaini makubwa kwa sababu ya aina ya timu ambayo tulikuwa nayo, timu yetu ya taifa ya wanawake. Bahati mbaya tumeenda kumkosa Aisha Masaka, ni miongoni mwa wachezaji bora ambao tulikuwa tunategemea kujoini nao kwenye timu yetu ya taifa. Taarifa zilitoka katika klabu yake ya Brighton ikithibitisha kwamba ameweza kupata injury ya goti na ndio maana kuweza kujumuika katika kikosi cha timu ya taifa. Lakini Clara Luvanga naye ni miongoni mwa wachezaji ambao ameweza kujoin katika kikosi cha timu ya taifa. Naamini kwamba ni mchezo ambao ulikuwa mzuri na ni mchezo ambao ulikuwa sahihi kwetu. Unapozungumzia Mali, ni miongoni mwa taifa ambalo wamejikita mbali mno kwenye swala zima la soka la wanawake, na wao wamekuwa na bahati ya kuwa na wachezaji wengi wa ligi ya ndani mpaka nje, na tumeweza kuwaona wakicheza katika vilabu vikubwa barani Ulaya. Kwa hiyo tumii kuweza kupoteza mchezo wa jana kwa siku ya kwanza haiwezi kuwa stori kubwa. Naamini mwalimu anaweza akawa amepata kila ambacho kilitokea katika mchezo huo na kuweza kufanya marekebisho. Kwa hiyo tuangalie mchezo unaofuata ni nani atakayekuja mbele yetu na hatimaye kuweza kupata matokeo. Ukiachilia mbali mashindano ya WAFCON kwa upande wa wanawake, lakini zimebakia siku 25 kwa ajili ya mashindano ya CHAN kwa wachezaji wa ndani, na timu yetu ya taifa Tanzania ni miongoni mwa timu ambayo imepata nafasi ya kushiriki mashindano haya. Si kushiriki tu, sisi ni miongoni mwa watu ambao tuna host mashindano haya, na ukijaribu kuangalia ligi yetu ilichelewa kumalizika, na tumesikia wachambuzi wakiweza kuzungumzia mambo tofauti tofauti, lakini tumeweza kuona kikosi cha timu ya taifa kikiweza kumensheniwa kwa maana ya majina ya wachezaji ambao wataweza kujumuika ndani ya kikosi hiko. Tusubiri tuone nini ambacho kinaweza kutokea katika mashindano hayo. Bila kusahau pia kuna tetesi ambazo sasa hivi ndizo zimekuwa stori kubwa, kwa sababu muda wa usajili umekaribia. Tumeweza kuona Kennedy Musonda, huyu ni mshambuliaji kutoka taifa la Zambia, akisema thank you kwa washabiki na wanachama Young African kwa muda wote ambao ameweza kuishi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ametengeneza history kubwa ndani ya klabu ya Young African, kwa maana ya ni miongoni mwa wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza fainali ya shirikisho kwa ngazi ya vilabu, na ni miongoni mwa wachezaji ambao nasubutu kusema aliifanyia makubwa Young African na kuisaidia kwenda kucheza mashindano hayo ya shirikisho. Bila kusahau kwenye ligi ya ndani ni miongoni mwa wachezaji ambao amechukua mataji mengi. Kwa hiyo kuondoka kwake inaweza kuwa ni nafasi nyingine kwa klabu ya Young African kuweza kuingia sokoni na kuweza kutafuta mchezaji au mbadala ambaye anaweza kwenda kuvaa vile viatu vyake. Usisahau pia kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Dimba la Michezo. TikTok pia tunapatikana hivyo hivyo kwa Dimba la Michezo. YouTube tunapatikana kwa jina la Dimba la Michezo. Facebook pia unaweza kutupata hivyo hivyo kwa jina la Dimba la Michezo.